Katika hali ya kustaajabisha, Chama cha Mapinduzi CCM wameendesha harambee kuchangia matibabu ya mwenezi BAWACHA. Hii imefanywa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi ndugu Amos Makalla siku ya Ijumaa Machi 28 mwaka 2025 akiwa wilayani Mufindi mkoani Iringa, ambaye ameongoza harambee iliyofanikisha kupatikana kwa shilingi milioni 1,553,500 kwa ajili ya kusaidia matibabu ya katibu mwenezi Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA Sigrada Mligo aliyeshambuliwa na kujeruhiwa na anayedaiwa kuwa mlinzi wa makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu John Heche. Awali Makalla akiwa mkoani Mbeya siku kadhaa zilizopita alitoa pole kwa Sigrada na kukitaka chama chake mkoa wa Njombe kwenda kumtembelea na kumpa salamu za pole. Akizungumza na Sigrada pia kwa njia ya simu na kumpa pole kwa masaibu yaliyompata. Makalla ameeleza kuwa wakati wa mazungumzo yao Sigrada alimueleza kuwa anatakiwa kwenda kutibiwa hospitali ya Peramiho, swala lililomlazimu kuitisha harambee ili kupata fedha za kumsaidia. Katika harambee hiyo unaambiwa kwamba mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Iringa Asasi Abri amechangia kiasi cha shilingi milioni 1 na fedha nyingine zikitoka kwa wananchi na wana CCM wa mkoa huo. Nitakuwekea sauti yake hapa uisikilize vile ambavyo Makalla akiwa anazungumza na akiwa anaendesha harambee ya kumchangia kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau ameandika okay sawa. Mtu mwingine ameandika ila swala la watu kutekwa hutasikia wanasema kitu hii nchi bana. Mtu mwingine ameandika dili mmetengeneza wenyewe halafu mnajifanya kuchangia, tunaijua hiyo. Mtu mwingine ameandika kweli mmeishiwa hoja. Mtu mwingine ameandika okay sawa. Mtu mwingine ameandika kuongea tu shida aisee. Mtu mwingine ameandika fanya na harambee ya tone tone. Msikilize ndugu Amos Makalla hapa, alikuwa akiwachangisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wadau wengine wakimchangia harambee mwenezi wa BAWACHA ambaye inasemekana kwamba alipigwa na mlinzi wa John Heche. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Na wataka wanaharakati wanaojiita wanaharakati wa akina mama wanawake, jitokezeni sasa kumsaidia Sigrada. Kwa nini nyie mmekaa kimya? UWT wameenda, Chama cha Mapinduzi kimeenda, John Heche kapita hospitali ya Kibena anaiona hapa, hata kumjulia hali. Hao ndio Chadema. Wana ugomvi mkubwa. Unahitaji ushahidi gani kujua hao watu ni wana ugomvi mkubwa? Kwa hiyo kambi zinahasimiana na Sigrada anahitaji msaada, na mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lazima mwenezi tusaidiane. Na mimi nawaomba hapa tuanzishe mchango wa kumsaidia Sigrada kwa ajili ya matibabu yake, aendelee kujiuguza, aendelee kutibiwa zaidi. Ameniambia anaenda Peramiho, nimemwezesha, lakini lazima tuendelee kumchangia Sigrada hapa Chama cha Mapinduzi. Na mimi nataka niseme nisiseme, msimfukuze Sigrada kwa sababu tunamchangia. Hata Lissu nilimchangia hela Mwanza akatengeneza gari yake. CCM oye! Yeyote anayeguswa sasa tumchangie Sigrada ili aweze kupata matibabu zaidi, aweze kutibiwa. CCM kila mtu. Katibu wa wilaya wa mkoa njoo hapa. Naanza na nyie meza kubwa. Tumchangie Sigrada, anaenda matibabu zaidi huko Peramiho akapate vipimo. Watu hao wamemuumiza sana, ameumia. Msigwa njoo hapa, njoo Msigwa uchangie, tumchangie. Join yote anayeguswa aweke hela hapa, tunamsaidia Sigrada kwa matibabu zaidi ili aweze kupata matibabu. Asante sana. Kila anayeguswa aje hapa tumsaidie mwenzetu apate matibabu. Kila anayeguswa aje hapa, kila anayeguswa. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Ndugu yetu Asasi Abri amechangia naye ametoa ahadi yake kwenye hii changizo, atatoa milioni 1.
Ndio ameona kwa sababu tuko live moja kwa moja. Kwa hiyo milioni 1 kutoka kwa Mneki, na hizi hela zihesabiwe, tutaziweka kwa pamoja na mimi nitamtumia Sigrada. Nawashukuru sana wana CCM. Hii ndio 4R. Hii ndio 4. Niwashukuru kwa michango yenu tuliomchangia Sigrada hapa. Nimeambiwa kuna 553,000 na 500,000. Tujipigie makofi. Ukijumlisha na ya Mneki tuna 1,553,500. Nashukuru sana, mmeona hela eh? Nashukuru sana. Hii ndio CCM. Lissu wakati ananyanyaswa wakati fulani, gari lake limechoka, linahitaji marekebisho. Nilianzisha mchango na katibu mkuu wa CCM kule Mwanza, zikapatikana fedha, nikamtumia kwenye akaunti akazipokea. Chadema wakamuuliza, wewe umepokea hela? Akasema ulitegemea nini?